Naiona kasi kubwa ya ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, saratani, shinikizo la juu la damu, kisukari. Kama tutakwenda na mwenendo huu, ndugu zangu, hali sio nzuri, hali sio nzuri. Mimi nadhani hata miaka 10 inayokuja hatutazungumzia tena malaria, hatutazungumzia ukimwi, hatutazungumzia magonjwa ya kuhara, tutazungumzia saratani, tutazungumzia shinikizo la juu la damu, tutazungumzia kisukari. Kila mmoja wetu ni lazima ajitafakari na kuanza kuchukua hatua. Kwa upande wa shinikizo la juu la damu, takwimu zinaonyesha katika Watanzania watu wazima 125 wana shinikizo la juu la damu. Watanzania 112 wana kisukari. Hali si shwari. Lazima kila mmoja wetu achukue hatua. Kisukari kuna kingine ni cha kurithi, saratani kuna nyingine ni za kurithi. Lakini zaidi ya 50% ya visukari na saratani zinatokana na maisha yetu, mtindo wetu wa maisha. Na kwenye mtindo wa maisha mambo makubwa ndugu zangu ni mawili tu. La kwanza, ulaji wa vyakula. Tunakula kitu gani? La pili, tabia bwete. Umeamka asubuhi, umeingia kwenye gari, umeenda ofisini, umefanya kazi za ofisini, umekaa kwenye kompyuta, unatoka ofisini, unapanda gari, unafika nyumbani, unakaa kwenye kochi au unakula, unaangalia TV, umemaliza kuangalia TV, unaoga, unaenda kulala. Haya ndiyo maisha ya Watanzania wengi, hususani wa kipato cha kati. Lazima tubadilike. Niaminini mimi ambaye nimekaa kama waziri wa afya mwaka wa 7 huu, lazima kila mtu achukue hatua. Kwa hiyo leo jambo ambalo tunalifanya ni jambo kubwa sana la kuisaidia nchi yetu kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza: kisukari, shinikizo la juu la damu, saratani na magonjwa ya moyo. Kundi la kwanza. Haya, kundi la pili, viazi. Tatizo viazi, tunakula sana chips, lakini tule viazi ambavyo vimepikwa, si ndio? Tuepuke pia mafuta mengi. Hili ni kundi la kwanza. Tuna mihogo hii. Ili wa Tanga na wa Dar es Salaam na wa Pwani wali bwana, bila kula wali tena wali wa nazi hujakula chakula. Kwa hiyo wameniambia ni sawa. Kwa hiyo kundi la kwanza tumelimaliza, ni la wanga. Sasa ndugu zangu, hatuna kweli vyakula hivi Tanzania? Kila kitu vipo. Kundi la pili ni asili ya wanyama. Asili ya wanyama tuna nyama hii, inaweza kuwa nyama ya ng'ombe. Ndugu zangu, Tanzania nzima tuna maharage, Tanzania nzima tuna mikunde, Tanzania nzima tuna karanga, Tanzania nzima tuna korosho pia zinaingia. Naiona kasi kubwa ya ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, saratani, shinikizo la juu la damu, kisukari. Kama tutakwenda na mwenendo huu, ndugu zangu, hali sio nzuri, hali sio nzuri. Mimi nadhani hata miaka 10 inayokuja hatutazungumzia tena malaria, hatutazungumzia ukimwi, hatutazungumzia magonjwa ya kuhara, tutazungumzia saratani, tutazungumzia shinikizo la juu la damu, tutazungumzia kisukari. Kila mmoja wetu ni lazima ajitafakari na kuanza kuchukua hatua. Kwa upande wa shinikizo la juu la damu, takwimu zinaonyesha katika Watanzania watu wazima 125 wana shinikizo la juu la damu. Watanzania 112 wana kisukari. Hali si shwari. Lazima kila mmoja wetu achukue hatua. Kisukari kuna kingine ni cha kurithi, saratani kuna nyingine ni za kurithi. Lakini zaidi ya 50% ya visukari na saratani zinatokana na maisha yetu, mtindo wetu wa maisha. Na kwenye mtindo wa maisha mambo makubwa ndugu zangu ni mawili tu. La kwanza, ulaji wa vyakula. Tunakula kitu gani? La pili, tabia bwete. Umeamka asubuhi, umeingia kwenye gari, umeenda ofisini, umefanya kazi za ofisini, umekaa kwenye kompyuta, unatoka ofisini, unapanda gari, Unapanda gari, unafika nyumbani, unakaa kwenye kochi au unakula, unaangalia TV, umemaliza kuangalia TV, unaoga, unaenda kulala. Haya ndiyo maisha ya Watanzania wengi, hususani wa kipato cha kati. Lazima tubadilike. Niaminini mimi ambaye nimekaa kama waziri wa afya mwaka wa 7 huu, lazima kila mtu achukue hatua. Kwa hiyo leo jambo ambalo tunalifanya ni jambo kubwa sana la kuisaidia nchi yetu kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza: kisukari, shinikizo la juu la damu, saratani na magonjwa ya moyo.